Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mambo yamezidi kuwa si shwari kwenye mtandao wa Instagram baada ya matusi mbalimbali ambayo Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady wanarushiana kila kukicha. Lakini siku ya leo watu wengi kwenye Instagram wanasema kwamba Mange Kimambi amevuka mipaka kumtukana Zari matusi kama aliyotukana siku ya leo. Of course kwenye Instagram jambo ambalo linaongelewa zaidi siku ya leo ni kuhusiana na birthday au siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa mtoto wa Zari pamoja na Diamond anaitwa Nillan. Na Mange Kimambi moja kwa moja akachukua picha ya Nillan akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema happy birthday Zinja. Aliposema Zinja kwa namna moja au nyingine anamaanisha kwamba Nillan ana sura ya kizamani, yani Nillan ana sura ya kizee. Sasa ugomvi ukazidi kuwa mkubwa mkubwa. Baadaye Mange Kimambi akaenda moja kwa moja kuchukua picha za mama mzazi wa Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi hatunaye, RIP. Of course kuna maneno mbalimbali ambayo Mange aliandika machafu kabisa kuhusiana na mama mzazi wa Zari the Boss Lady. Mange Kimambi alipoposti picha ya mama mzazi wa Zari the Boss Lady na pia kuandika maneno ya kashfa kabisa, watu wengi chini wamemjia juu Mange Kimambi na kusema alipofikia si pazuri, yani stage na hatua ya ugomvi ambapo umefikia si nzuri kabisa. Hivyo basi mashabiki wa Mange Kimambi wamemwomba kwa dhati kabisa Mange aweze kumwomba Zari msamaha, na kama sio Zari aweze kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu amemuingiza marehemu ambaye hahusiani kabisa na ugomvi ambao unaendelea baina ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady. Na pia hapo chini kuna comments mbalimbali zikisema RIP, yani mama mzazi wa Zari the Boss Lady apumzike kwa amani, lakini Mange hajafanya kitu cha uungwana kabisa kumuhusisha marehemu kwenye ugomvi ambao haumuhusu. Ukiachana na Mange Kimambi kumposti mama mzazi wa Zari the Boss Lady, pia Mange ameposti video mbalimbali akisema kwamba Diamond pamoja na Zari hawajaachana vizuri, kwani msanii Diamond hata akienda South Africa bado anafanya mapenzi vizuri tu na Zari the Boss Lady. Kuna video mbalimbali ambazo Hot Chamber TV tumekukusanyia kwa makini kabisa, ni video 5 na utasikiliza kwa makini kabisa hizo video za Mange Kimambi na kuona anasemaje kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na chini pale utachia comment, lakini kabla hatujafika huko kuna jibu ambalo Zari the Boss Lady amejibu kwa namna moja au nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema maneno yafuatayo. Okay, na Zari the Boss Lady amesema hivi, amesema ndani ya miaka 5 umekuwa ukinifuatilia sana mimi pamoja na familia yangu kiujumla, yani Tiffah pamoja na Nillan. Lakini mimi nimekujibu jibu moja tu, na hilo jibu moja limekupeleka ICU. Na hapa Zari amemalizia na kusema kwamba huna haya chipanzee mkubwa wewe. Kuna maneno mengine hapo utasoma mwenyewe. Na hizi ni video mbalimbali za Mange Kimambi ambapo anaendeleza ugomvi na Zari the Boss Lady. Zitazame mpaka mwisho, then utaniambia umegundua nini kwenye hizo video za Mange Kimambi. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana kila mmoja unayepata nafasi na kutazama video hizo. Asante.
Hivi nyinyi mnaojitia mnakasirika mimi kuwatukana watoto wa Zari. Na swali, where was this energy wakati yeye alipokuwa akiabuse watoto wangu? Eh? Mbona sikuwaona mmekasirika hivi? Sasa hivi ndio mnajifanya mnajua kwamba watoto hawataki kutukanwa, mkuki kwa nguruwe, eh? Tatizo huyo Zari alikuwa hajaambiwa kwamba mimi ndio yani kwenye hiyo vita ya kuwabizi watoto ni bingwa, yani nina kombe. Alikuwa hajaambiwa, alizani kwamba nani nitamchekea kijuujuu watoto wake. Mama yuyu nitamfanya ataumwa tumbo la uzazi, yani ata regret kuingiza watoto wangu kwenye ugomvi. Nyie mngemwambia bwana huyo Mange hizo vitu za kuchamba watoto kashazipigana miaka yote na huwa ni lazima azishinde. Amniambii chochote nyie mbwa. Yaani mtu wa mwisho kumaliza ndio mbaya, eh?
Aha, kaanza yeye kutukana watoto, kwa mimi mniache kabisa yani. Ehe. Limama lizima lize limekaa hapo busy taking care of like her own teeth, lakini teeth za watoto anaziacha, eh? Busy kuvaa braces in her 40s. Hivi mtu gani yuko in the 40s anavaa braces, eh? Alafu tena hapo hapo ni boss lady. Boss lady hauvai braces, unaenda kufanya veneers. Mama, unaenda kutoa $20,000, dola elfu ngapi, unaenda kufanya veneers, huvai braces, eh? Sasa wewe unaangalia meno yako, watoto wale, afu wale watoto wa boss lady hawajawahi hata kwenda kwa dentist, kwa sababu angepeleka kwa dentist, tunaamini huyo dentist angeita polisi, ange nao as mafans wako ndo wanadhani eti haujarudiana sinadai. Haujarudiana ni kwamba sasa hivi wewe ndo umefanywa side chick sasa. Yaani wewe sasa hivi ndio umefanywa side chick kisa nyumba. He! Boss lady. Watu tulikuwa tumekukalia kimya wewe. Eh, nilikuwa nakusubiri uje ujilete nyambavu. Kwenda. Eh, kisa kwa kila siku kumtocha mtoto wa watu. Hey, let him claim you in public. Sijui nini nini. Mbona sasa hivi wewe hakuclaim? Mbona is not claiming you? Na bado unampa good good, unampa nani? Eh? Mautamu na hakuclaim, eh? Nyambafu. Na kwa Brian vile vile. Sukamtaka eti he should leave his girlfriend, eti akufanya wewe public. Akufanya public wewe. Ni mama umezeeka, watoto 5. I don't know about you guys. Ila mimi nikiona watoto wa Zari, yale mapengo, huwa napata goosebumps. Yani seriously, because yani how watoto wake vibogoyo? How watoto wake wanakuwa vibogoyo? Eh? How? Alafu I mean, it's 2018. Nani watoto, yani vile, yani how? And basi from now, like ukiwapiga picha uwafunge midomo, yani usinani hivyo, because it's like it's just weird, like it's just too weird. And like mimi as a mom, like when I see something like that, it just makes me like super uncomfortable, and I have to do something about it. And doing something about it means like talking about it and like, just like speaking out. I mean, he has to claim you. Sijui he has to make you public before you give him that good good. Boss lady, wewe mwenyewe siku hizi dai anakulala kimya kimya. Eh? Story tunazo. Ni vile tu yani nilikuwa sijakupatia muda. Wewe mwenyewe siku hizi dai anakulala kimya kimya kisa nyumba. Kisa nyumba usihame. Unalala wewe mwenyewe sasa hivi kimya kimya. Nyamba. Boss lady maitako. I have 4 houses in South Africa, maitako. We ungekuwa nao yaani watu hawajui tu wewe. Sasa hivi dai anakuja pale unafanywa tu unatulia ili upate pa kuishi. Hebu toka jamba mbele. Hivi nyinyi mnaojitia mnakasirika mimi kuwatukana watoto wa Zari. Na swali, where was this energy wakati yeye alipokuwa akiabuse watoto wangu? Eh? Mbona sikuwaona mmekasirika hivi? Sasa hivi ndio mnajifanya mnajua kwamba watoto hawatakiwi kutukanwa, eh? Mkuki kwa nguruwe, eh? Tatizo huyo Zari alikuwa hajaambiwa kwamba mimi ndio yani kwenye hiyo vita ya kuwabizi watoto ni bingwa, yani nina kombe. Alikuwa hajaambiwa, alizani kwamba nani nitamchekea kijuujuu watoto wake. Mama yuyu nitamfanya ataumwa tumbo la uzazi, yani ata regret kuingiza watoto wangu kwenye ugomvi. Nyie mngemwambia bwana huyo Mange hizo vita za kuchamba watoto kashazipigana miaka yote na huwa ni lazima azishinde. Amniambii chochote nyie mbwa. Yaani mtu wa mwisho kumaliza ndio mbaya. Eh? Aha, kaanza yeye kutukana watoto, kwa mimi mniache kabisa yani. Ehe. Limama lizima lize limekaa hapo busy taking care of like her own teeth, lakini teeth za watoto anaziacha. Eh? Busy Kuvaa braces in her 40s. Hivi mtu gani yuko in her 40s anavaa braces, eh? Alafu tena hapo hapo ni boss lady. Boss lady hauvai braces, unaenda kufanya veneers mama, unaenda kutoa dola 20,000, dola elfu ngapi, unaenda kufanya veneers, huvai braces, eh? Sasa wewe unaangalia meno yako, watoto wale, afu wale watoto wa boss lady hawajawahi hata kwenda kwa dentist, kwa sababu angepeleka kwa dentist, sinaamini huyo dentist angeita polisi, ange.